Chake kule wakamfukuza, akaenda mahakamani, akauziwia ubunge, akawa mbunge wa mahakama. Maana yake alikuwa hana mwananchi hata mmoja ana uwezo wa kumpiga mzinga wa shilingi 10,000. Ilikuwaje akashindwa kuja kuleta maendeleo Mnyamani? Leo nyinyi wananchi wa Mnyamani, wananchi wa Vingunguti, Buguruni, huu ujasiri wa kumshabikia udada mnaotoa wapi nyie? Nawaambieni, yule dada na wenzake ni vichomi kama vichomi wengine.
Kabisa.
Mkiwashabikia watakuchomeni.
Kabisa.
Na mimi nataka niwaambie, yule dada hatoshinda ubunge kwenye jimbo hili. Watake wasitake, Bonnah Kamoli anakwenda kushinda ubunge Oktoba 29. Sasa nataka niwatumieni salamu nyie mnaoshabikia, kwa sababu kushoto kulia utakayemuona kwa barabara mwambie ndo wale wale, na mimi nawaona wapo hapa. CCM bado bado bado, twende juu. Waandishi wataka wachukue picha, tumtumie salamu ile dada. Leo nasikia anatembea na watoto huko Vingunguti, atembea, lakini sisi Vingunguti kazi tushaimaliza. Twende juu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wangapi wanasema Oktoba 29 wanakwenda kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan mikono juu? Wangapi wanasema Oktoba 29 wanakwenda kujipiga kura nyingi sana kwa dada yetu mbunge shupavu Bonnah Kamoli mikono juu? Wangapi wanasema tarehe 29 wanakwenda kupiga kura nyingi sana kwa jemedari wetu Shukuru Abdalla Ndege mikono juu? Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam, ibariki wilaya Ilala, ibariki kata ya Mnyamani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mtupoli on the stage, Mtupoli. Shajiandaa, Mtupoli.
CCM oye! Mji Mpya safi! Ndugu mwenyekiti, meza kuu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote mimi nianze kumshukuru Muumba mbingu na ardhi ambaye ametuwezesha tukakutana mahali hapa. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimepewa dakika 15. Si vibaya tukatumia dakika moja kuwaombea wazee wetu waliotangulia mbele za haki maarufu katika mtaa huu wa Mji Mpya. Lakini pia yupo ndugu yangu tulikuwa naye kule Pepe Kalle, namkumbuka mwenyekiti. Basi nikuombe walau dakika moja. Jambo la kwanza kabisa nilokusudia kufanya ni kuhakikisha shule ya msingi ambayo tumeijenga, ambayo mimi nililipa fidia dada yangu Bwana yule aliomba fedha kwa rais milioni 306 ikaletwa pale, haitoshi. Tayari halmashauri imetupa fedha, tunazo kwenye akaunti yetu, tunaenda kulipa fidia, tunajenga madarasa 20 kwa muundo wa ghorofa pale pale ilipokuwa shule ile 25 30. Ndugu zangu, hatutaki mtoto akasome nje ya Mnyamani. 25 30, kipaumbele chetu ni kujenga shule ya sekondari. Tena ikiwezekana, ndio naendelea kuongea na mbunge wangu, iwe na form 5 na form 6. Ndugu zangu, leo tuko Mji Mpya hapa. Mimi naijua Mji Mpya vizuri vizuri sana. Niwahakikishie mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa aliisoma ilani hii, ilani ambayo Inazungumzia ujengaji wa mto Msimbazi. Nyie mashahidi.
CCM mambo bambam, mambo moto, tuko vizuri na tumejiandaa kutekeleza ilani. Wewe DJ.
CCM oye! Mnyamani safi! Mji Mpya oye! Kabla sijaanza kuongea, naomba nimuite mdogo wangu hapa Asha Feruzi, mbunge wa vyuo vikuu, aje aongee na sisi kidogo. CCM oye! Viva Mnyamani, viva! Viva uchaguzi, viva! Viva! Lakini tulisema tutaboresha miundombinu ya afya kwa maana ya kituo chetu cha Plan International ambao mnakijua kimefanyika hakijafanyika? Lakini tumesema tutaenda kuboresha miundombinu ya barabara, japokuwa hatujamaliza, limefanyika halijafanyika? Sasa mimi ndugu zangu nimekuja hapa ili niweze kuwaeleza mipango ya serikali ya 2025 kwenda 2030. Na ndio maana mkutano huu umeletwa mtaa wa Mji Mpya, tukizingatia kwamba Mji Mpya tuna mambo mengi muhimu hayajafanyika. CCM oye! Kwanza tunakwenda kuboresha bonde la mto Msimbazi, mradi ambao tumeanza kuupigania 2022 kuhakikisha kwamba mradi unakuja kwenye kata yetu ya Mnyamani, lakini jimbo la Segerea, na mradi huo tayari umeshafika. Bonde la mto Msimbazi limeanza kuwekewa kingo upande wa kulia pamoja na upande wa kushoto. Wameanza wakiwa Jangwani na wengine wameanza wakiwa Segerea. Daraja la Segerea nafikiri wengi mnalifahamu limeanza pale kujengwa, lakini sambamba na kuwekwa hiyo kingo ambazo tunazizungumzia. Kwa Mji Mpya, CCM oye! Ndugu zangu, mambo mengi yameongelewa katika kata yetu ya Mnyamani, lakini kuna swala lingine pamoja na maendeleo ambayo yanaendelea, maendeleo ya barabara, maendeleo ya afya, lakini maendeleo ya masoko. Kuna jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais anakwenda kulifanya, bima ya afya. Kama